Mungu amependezwa nasi ya kwamba tusikie kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ombi langu, Roho wa Mungu akusaidie, ufungue moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Neno linapokuja liwe na nafasi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia maneno mengi hii wiki ya kuvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati tulio nao sasa ni wa kulisikia neno ambalo Mungu amesema hatutaishi bila hilo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha yale maneno mengi ambayo umeyasikia wiki yote yaliyokuvunja moyo, yaliyokufanya ukalia, yafutike sasa. Neno la Mungu linapoingia ulipokee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu wapendwa kwa jina la Yesu. Na salimu madhabahu kwa jina la Yesu. Mungu amekuwa mwema kwangu, amekuwa mwaminifu, amenilinda, amenihifadhi, amenitetea. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa umbali ambao amenitoa nikiwa niko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kanisa ambalo niliingia kitambo, lakini kusimama mahali hapa nasema ni mara yangu ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa hii nafasi, maana si kawaida kwangu. Kila jambo linalotendeka huwa nasema si kawaida, ni kwa utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuwa hai siku ya leo na kusimama mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wake, si kwa nguvu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu maana niko salama pamoja na familia yangu, namuona Mungu akinipigania. Bwana Yesu asifiwe. Mubarikiwe. Na nimesimama hapa ni kwa ajili ya neno la Mungu, na naomba tusikie neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba mtu anayesimama mahali hapa huwa ni mtakatifu. Wakati mwingine unaweza kutoa neno na wewe mwenyewe likakukata. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisimama mahali hapa utakapohubiri huwa unapata ufunuo vya ajabu kwamba wakati unapokuwa nyumbani ufunuo kama huo huwezi kupata. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine ninaposimama kuhubiri neno la Mungu huwa pia mimi ninasikia limenigusa. Kwa hivyo ukiwa mahali hapa wewe neno linapotoka wewe lipokee kama lako. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unapoona ya kwamba hilo sio lako, basi kuna mwingine ambaye limekuja kwa ajili yake na atasikia kuguswa na litambadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila neno linalonenwa huwa lina sababu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukaangalie kitabu cha Mungu, tutamwangalia mtumishi wa Mungu Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza mstari wa 17, na tutaanzia Samueli wa kwanza hapo kifungu cha kwanza, tutaanzia mstari wa 38 hadi mstari wa 46. Na ninaomba Mama Massimo unisomee kwa jina la Yesu. Samueli wa kwanza mstari wa 17, tutaanzia 30, mstari wa 38 mpaka 46.
Nitasoma kitabu cha Samueli wa kwanza mlango ni wa 17 kuanzia mstari wa 38. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo cha shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti.
Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijilia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.